Kupiga mastori na kujua jinsi gani ambavyo huba lenu likoje, lakini kukutana na Isha Mashauzi ilikuwaje?
Isha story ndefu kidogo, lakini short story ni kuwa Isha,
Tupe hiyo story ndefu.
muda tunao. Sawa. Isha bwana, kuna interview alifanya. Kuna interview alifanya akawa anasema bwana yeye yuko single. Sio? Kama kuna mtu ambaye anaona kabisa anaweza kufiti amtafute. Tumekuwa tukiwa tunamwangalia. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamjua na tunamfahamu. Kwa hiyo mimi nikawa kijana mmoja wapo ambao wanaitaka ile nafasi. Nikamtafuta, nikapata namba yake. Kupata namba yake nikawa nampigia, sometimes ashiki, sometimes anashika hivyo hivyo, nikawa najaribu kumwalika sehemu, akawa haji. Yaani unampigia hivi akawa haji, mambo mengi na kila kitu. Sasa kuna siku moja niliona kuna mtu alimposti, ni mshikaji wangu alimposti status. Nikamwambia bwana mimi nina shida naye, nikamdanganya lakini bwana mimi nina shida naye ya kibiashara kama ninavyokuambia kazi yangu ya mabango. Hivi na hivi na hivi, akaniambia sawa. Kwa hiyo nikamwambia naomba nikutanishe naye. Kwa hiyo yule mtu ndo akampigia simu Isha kama kibiashara, wakaongea, wakaenda sehemu. Yule jamaa akanitumia message, yule mtu akanitumia message akaniambia tuko sehemu fulani njoo, nikaenda. Nilipofika yule jamaa akaaga kama naenda washroom, akaondoka akaniacha sasa mimi naisha.
Alikuwa hajampanga wala nini yani?
Hajampanga yani, hajamwambia chochote. Basi alipokuwa hajamwambia chochote, mimi ikabidi nikae pale. Tukaanza mzee story hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Ile sehemu ile yule jamaa bwana, yule naye mimi alini surprise kiufupi. Alimpeleka sehemu ghali sana. Sijui umenielewa?
Yenye gharama.
Yenye gharama. Sasa mimi nimeenda pale, kumbe walishakula na kila kitu, na mimi nikiza msosi na kula nini na nini, bili ikaja pale, ikaja hela nyingi sana. Sijui umenielewa?
Kama kiasi gani hivi?
Ilikuja hela nyingi. Ilikuja hela nyingi. Ilikuja hela nyingi kiasi ambacho mimi nilikuwa sijajipanga. Basi ndio siku ya kwanza, hebu imagine, vaa viatu vyangu ndugu yangu, yaani kwamba siku ya kwanza hapo ndio inakuja hiyo bili.
Na ndio siku ya kwanza sasa.
Basi mimi ikabidi nimwambie bwana, bibie bwana, ili chupa lishamka na chai, mambo yashakuwa mengi, kama vipi tufanye hivi. Basi mimi nikatoa kilichokuwa changu na yeye akaongezea, tukalipa, basi ndio tukaanza kufahamiana. Kwa baada ya hapo akawa anashika simu zangu, lakini kuna watu kwa tuonani. Mimi nikaona njia rahisi nifanyeje, nilikuwa naenda Yesu unajua na mgahawa na restaurant Kinondoni.
Kinondoni pale.
Kwa nikawa naenda kula kila siku. Naenda kula ili tu anikumbuke.
Kumbe una lako.
Kumbe mimi nina langu unajua.
Okay.
Kwa ili awe ananikumbuka yani. Hivyo ikaenda ikaenda ikaenda, basi mwisho siku kuna shida alipata yeye. Kwa tatizo alipata. Alafu lilikuwa sio la kipesa, la kibinadamu.
La kipesa la nini?
Kuna tatizo kubwa sana alipata. Kwa hiyo unajua kuna muda pesa haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo mimi nikajaribu kulisolve lile jambo. Yaani Mungu tu aliweka mtihani wake pale ili mimi nisolve nionekane kidume kameweza, mambo mengine yaendelea. Basi nilivyolisolve akaona da, kumbe mshikaji ni iko hivi, basi sawa, kama mshikaji wangu akawa mshikaji wangu mpaka tukaja kuingia kwenye mahusiano.
Na mlichukua muda gani mpaka kuingia kwenye mahusiano? Yaani kiachana na ule urafiki ambao mlikuwa mnakutana, mnakula, mnasaidiana shida za hapa na pale.
Yaani ukijumlisha yote hiyo package ilitumia kama miezi 5 kuwa naye kwenye mahusiano.
Ndio Isha anaingia kwenye mikono yako.
Ndio hii yeye ndio kaingia kwenye mikono yangu miezi 5.
Siku ambayo anakuambia nimekukubalia ombi lako, ilikuwaje?
Hakuwahi kuniambia mpaka leo kwamba mimi ni 10, wewe ukaenda kumuomba ukaona tatizo la hana mkono mfupi na ana roho nzuri sana.
Mfupi. Hicho nacho ni kitu ambacho kilikuvuta zaidi?
Hapana, sikuwa namjua before. Nilipokuwa kwenye mahusiano ndo nimejua. Yaani mimi sikuwa najua kabisa kama eti ana roho hizo. Unajua ukiwa una mahusiano, ukiwa unampenda mtu, mara nyingi unaona shape ya nje. Ukiwa naye karibu kwenye mahusiano ndo unajua tabia zake. Kama laiti ungeniuliza hili swali kabla sijakuwa naye kwenye mahusiano, nisingeweza kuelezea hizi sifa.
Okay.
Lakini nimeelezea kwa sababu tayari niko naye. Na sio tu kwangu mimi kwamba labda sijui nini, naona hata kwa watu. Kwamba mtu akija, though na kitu kingine pia na heshima. Isha hata kununua karatasi ile plain paper 100, lazima atanipigia simu.
Kwa maana ya kukutaarifu.
Kunitaarifu. Plain paper ya shilingi 100.
Umeroga wapi mzee?
Hakuna, sijaloga basi tu. Yaani bwana,
Upepo umekuja kwako.
Muda mwingine ndo Mungu tu tunasema. Mungu. Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye ana discipline, ananiheshimu, ni rafiki, anajali, ana huruma. Mambo mengine tu huwezi kupata package yote. Binadamu unajua hatujakamilika. Vitu vingine tu ni hivyo yani. Lakini hivyo vitu anavyo.
Wanadai wanazengo kwamba umri wako na Isha ni tofauti kabisa. We ni mdogo kwa Isha. Ukweli ukoje?
I say, ukweli ni kwamba Isha mimi amenipita umri.
Miaka mingapi?
Lakini isiyopungua mitatu. Yaani mitatu minne humo. Kabisa. Mimi ni mkubwa, sema mwili wangu tu mdogo.
Hii kuzidiwa umri na mpenzi wako haikusumbui kwenye mahusiano yenu?
Hata kidogo. Bro, mimi ni Muislamu. Na role model wangu mimi ni mtume wetu Muhammad. Yeye aliweza kuoa mwanamke mkubwa zaidi. Tena walikuwa wamepishana miaka mingi sana. Aliweza kuoa miaka karibu 20, sio? 20. Just imagine kwamba wamepishana miaka 20 na Bi Khadija. Niliona pia ni moja ya sunna kwangu, lakini hiyo kwangu mimi.
Sunna ya mtume.
Sunna ya mtume. Umenielewa? Na naona ninayo nafasi ya kuendeleza, kusambaza zaidi Uislamu wangu. Sijui umenielewa, kwa watu kuinspire hata watu wengine, na kwa hiyo umri just a number bro.
Tumeona mahusiano mengi ya watu mashuhuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.